Chaguo lako mtazamaji, Muzdalifah TV Online.
Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Muzdi TV Online, tukiwa katika mwendelezo wa kazi za Jumuiya Muzdalifah. Leo hii Jumuiya Muzdalifah imetembelea katika kijiji cha Jendele kwa ajili ya upandaji wa miti ya matunda pamoja na ugawaji wa chakula kwa kushirikiana na taasisi ya HHRD pamoja na Jumuiya Juawaje. Naye kiongozi mkuu wa Juawaje Mzee Idi ametoa shukrani zake pamoja na kuhamasisha wanakijiji kwa kuishughulikia miti hiyo.
Ya Jendele na skuli ya secondary ya Ndijani. Wanafunzi tunawaita kila baada tunapotaka kupanda miti. Hata hapa walishiriki kupanda hii miti tuliwashirikisha. Kwa hivyo wana uzoefu mkubwa katika masuala haya ya kushiriki katika mambo ya kijamii. Na pia tunao wana ushirika hapa wa kina mama ambao ile uliona pale panabamia ni ushirika wa kina mama. Ni akina mama mashujaa sana. Ukulima wa ndani ya mawe unataka ushujaa. Kwa hivyo wanalima mle, wanalima vitu kama bamia, wanalima pilipili boga, wanalima tungule, wanajilimia pale katika ushirika wao. Lakini jingine tunasema tunao wana jumuiya yetu ya Juawaje ambao ndio usimamizi mkuu katika mambo haya ya upandaji miti. Jambo ambalo sasa hivi bila kupoteza wakati kwa sababu mna haraka sana, tunasema kwamba upandaji wa miti ni kitu muhimu sana katika dunia yetu ya sasa.
Pia kulikuwa na risala iliyosomwa na mmoja wa wanafunzi waliohudhuria.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tarehe 13 mwezi wa 10 2018. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wafadhili, ndugu wanajamii, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya njema na kukutana hapa leo kwa lengo la kuotesha miti na matunda ambayo kwetu sisi binadamu ni sehemu ya maisha yetu. Baada ya shukrani hiyo, hatuna budi kukushukuru wewe binafsi kwa kuacha shughuli zako muhimu na kuwa nasi. Pia tunashukuru wahisani wetu wa ndani na nje kwa ufadhili wao mbalimbali wanaotupatia, hasa huu wa upandaji miti ya misitu na matunda, wakijua kuwa hivi sasa ni wakati mwafaka wa kuhifadhi mazingira. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jumuiya ya Wakulima na Wafugaji Jendele Juawaje imeamua kwa makusudi kukabiliana na hali mbaya ya hewa inayotokana na uchafuzi wa mazingira unaosababisha hewa ukaa wa upandaji miti na kuhamasisha vikundi vya wakulima na wafugaji katika sehemu zote za jirani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi ya upandaji miti ni rahisi sana kwa taasisi yoyote na hata mtu binafsi, ila kitendo cha kuendeleza baada kuoteshwa ndicho kinachokwaza na hatimaye upandaji unakuwa mkubwa baadaye. Miti iliyopandwa haionekani. Kwa hiyo tunaiomba serikali, idara husika ya utunzaji wa mazingira, taasisi zinazojiweza pamoja na fadhili kuanzisha utaratibu wa kuwepo kwa ruzuku ambayo itawezesha jumuiya zetu hizi zinazohamasisha vikundi na wakulima binafsi kuweza kuitunza na kuendeleza miti baada ya kuoteshwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maelezo haya mafupi, tunakuomba utupe nasaha pamoja na msukumo wa utunzaji wa miti hii pamoja na miti ya misitu tuliyokwisha panda hapo nyuma. Mwisho kabisa tunawashukuru tena wafadhili wetu wakuu jumuiya ya Muzdalifah.
Hata hivyo, katibu mkuu wa Jumuiya Muzdalifah Faruk Hamadi naye amesisitiza juu ya ufuatiliaji wa miti hiyo.
Na kumwombea rehema na amani zimshukie Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tumekuja Jendele kwa ajili ya kupanda miti kidogo na pia kutoa msaada wa chakula.
Lakini lengo zaidi ilikuwa ni kupanda miti, kwa sababu Mzaidi na taasisi yao ya Juawaji ambayo inasimamia wakulima na wafugaji, tukasema basi kama ni hivyo tuwape miti muipande, lakini tunataka tuje tuone na yale matunda na sisi tuje tule siku moja. Na hata mfadhili wetu na yeye pia afurahi kwamba aone kwamba alichokitoa kimefika, na yeye kwa siku moja tutampelekea saa ingine embe au machungwa yamfike huko Nairobi aliko. Bwana, hii ni ile ulioipanda. Sawa. Na jengine ni ushirikiano baina yetu sisi na Juawaji. Ni ushirikiano wa muda mrefu, tumeshafanya kazi nyingi japo ndogo ndogo, na tutaendelea, sio kwamba ndo mwisho. Tutaendelea. Tumeshakuchimbieni visima vingapi mzee?
Tunavyo vitano.
Visima vitano tumekuchimbieni.
Vitano.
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 Ukitazama hali kama hii hakuna maji huku, lakini tumekusogezeni huduma ya maji. Nadhani watu wengi mnapata maji, si ndio?
Iko Jendele kipo kimoja cha juu.
Tukaanzisha mfumo wa hygiene.
Ndio.
Hygiene in the school, katika skuli, sio zile sabuni zile.
Katika skuli ndio. Moto imo, ndijani iko.
Si mmepata sabuni shuleni? Tumeleta sabuni, tukaanzisha mfumo wa hygiene katika shule. Nadhani sabuni mmezipata, na sabuni hizo zinatoka kwa wenzetu hao ndio waleta sabuni. Na mara hii zitakuja sabuni pamoja na shampoo. Si unajua shampoo ile, shampoo ya kukoshea nywele ile.
Oh, ya kuna mama yo.
Ya kina mama ile.
Nywele ziwe nyeusi.
Kwa hiyo na shampoo itakuwa katika mzigo utakayekuja.
Ya.
Sio tutafute majani ya mapapai yale tena tutatoa, si unajua utafuta povu. Lakini mara hii shampoo, unapewa sabuni, unapewa na shampoo. Sasa kwa hiyo wageni wetu wamekuja kutembelea toka juzi, tunao hapa, na wamesema basi twende huko tukaone Jendele. Tunasikia ni ardhi yake ni ya mawe. Kwa hiyo wameona kweli ni ardhi ya mawe.
Kwa yoyote ambaye yupo tayari kwa kushirikiana na jumuiya Muzdalifah awasiliane nasi kupitia namba 0778686235 au 0773962446. Nikiwa katika kijiji cha Jendele, Halima Homod, Muzdi TV Online.
Chaguo lako mtazamaji, Muzdalifah TV Online.